Madhara utakayokutana nayo mtoto njiti ni mama kukaa hospitalini muda mrefu. La pili, mama mtoto wake atakuwa na changamoto za kiafya kipindi cha utoto wake mpaka pale atakapokuwa ndio atakapokaa sawa. Inaweza kupelekea mama kurudi hospitalini mara kwa mara na kuingia gharama ambazo zitahusisha afya ya mtoto. Lakini pia mwishoni mtoto anaweza kufariki. Lakini upande wa mama, madhara atakayopata baada ya kujifungua mtoto njiti ni kuingia gharama, lakini pia yeye mwenyewe inaweza kupelekea sababu nyingine au sababu ambayo inaweza kupelekea yeye kuzaa mtoto njiti katika mimba zinazofuata. Leo jamii na mama kwa ujumla tunaenda kujifunza sababu ambazo zinaweza kupelekea mama kujifungua mtoto njiti, na sababu hizo tutazigawanya katika makundi mawili ambayo yanaweza kuhatarisha afya ya mama, lakini pia afya ya mtoto tumboni na kupelekea kujifungua mtoto njiti. Tukianza na makundi ambayo yanazuilika na sababu kadhaa ambazo zinaweza kupelekea mama kujifungua mtoto njiti. Na sababu ya kwanza ni mama kubeba mimba katika umri mdogo, lakini pia mama kubeba mimba katika umri mkubwa. Hapa nakadiriwa miaka 18 kushuka chini na miaka 35 na zaidi kwenda mbele. Hii inaweza kuhatarisha afya ya mama kupelekea kujifungua mtoto njiti. Kwa mama, unachopaswa kujua ni kuwa una umri sahihi ambao unapaswa kushika mimba ni zaidi ya miaka 18. Kwa ambao hawajui kushika mimba zaidi wanatamani kushika mimba, lakini kwa mama ambao wanatamani kuzaa zaidi ya miaka 35 ni vizuri kufuatisha ushauri wa kidaktari au wa kiafya, ili kuwa salama wakati wote. Matumizi ya dawa za kienyeji kutokana na maradhi ambayo yako sasa hivi, kwa mama analazimika kutumia dawa za kienyeji, lakini hii pia inaweza kuhatarisha kwa afya ya mama na kupelekea kujifungua mtoto njiti. Mila na desturi, kutokana na baadhi ya vyakula ambavyo mama hashauriwi kula au anaambiwa akila atapelekea mtoto wake kunenepa na kupelekea mama kupata shida ya ujauzito au kupata sukari, presha ya ujauzito au mama kujifungua kwa upasuaji kwa sababu mtoto kuwa mkubwa kutokana na vyakula ambavyo unakula. Kwa hiyo jamii inaaminishwa kwamba kuna baadhi ya vyakula haupaswi kula wakati wa ujauzito. Hii inapelekea mama kuwa na lishe duni na kupelekea kujifungua kabla ya wakati. Kutoa mimba kwa mara ya kwanza. Kutoa mimba kwa mara kwa mara inaweza pia kuhatarisha afya ya mama, lakini pia afya ya mtoto baadaye. Yaani mama ambaye anatoa mimba inaweza ikawa sababu mojawapo ya kupelekea kujifungua kabla ya wakati. Hii pia wale ambao wanatoa mimba kwa bahati mbaya au kuna sababu za kimedical au za kitaalamu ambazo inapelekea mama mimba yake kutoka, hii pia inaweza kuhatarisha afya ya mama na kujifungua kabla ya wakati. Uzito wa mama kuwa mkubwa. Tutakuwa na darasa jingine kueleza.